Sisi tuliookoka tumekufa pamoja na Yesu aliye hai. Alipofufuka amefufuka na sisi. Uliwahi ona wapi marehemu anatembelea dhambi? Uliwahi ona wapi marehemu anafanya dhambi? Ndivyo tulivyookoka, ndivyo watu tuliookoka tumekufa, tumekufa katika Kristo. Tumekufa kwa habari ya dhambi. Ukiona umeokoka bado una tamaa ndani yako, ujue una pepo wewe. Ukiona umeokoka unatamani mke wa mtu, una pepo wewe. Ukiona umeokoka unatamani mume wa mtu, una pepo wewe. Na kuna kina mama wengine wana mapepo ya uasherati. Unamchukia mume wako, unampenda mume wa mwenzako. Nataka kukuambia hilo ni pepo. Waimbaji wakasema kemea pepo, likija juu haliwezi kwenda, kuna Mungu. Likienda pembeni tunakung'uta, likija chini tunakanyaga. Maana tumejua wanaiba ndoa zetu hawa, maana tumejua wanatuangia hawa, maana tumejua hawa ni watu wabaya. Na siku hizi wachawi kwenye makanisa mengi, wachawi ndo wazee wa kanisa. Wachawi siku hizi ndo wazee wa kanisa, wamekamata akili za wachungaji na kuambia wachungaji hawakohoi, wamewekwa kwenye viganja. Machawi yanaitesa kanisa, yanaitesa kanisa. Lakini leo kimewaka katika jina la Yesu. Nasema lazima wapigwe, nasema lazima wapigwe katika jina la Yesu aliye hai.